Bwana, kuelekea mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants ambao utapigwa katika uwanja wa Mkapa hapo, na Supa TV tunakusogezea anga yako na tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, maandalizi yao yapi kuelekea kwenye mchezo mkubwa kama huu ni nusu fainali. Tambo ni nyingi zikiwa zinaendelea kwa mashabiki, ikiwa ni wiki yao ya furaha kama tunavyosikia wengine wanasema ni wiki ya kufunga kwenda kuomba na kusali. Na hapa niko na ndugu yangu bwana, kwanza kwa majina unakufahamu kwa jina gani?
Ya mimi wananifahamu kwa jina la Kizinga. Kizinga maeneo hapo wananifahamu kwa jina la Kizinga. Ni mwana Yanga mmoja anayewakilisha makumbusho hii. Ya kila Yanga anapokuwa anacheza na kwenda Lupaso pale kumchinja mtu. Na hii niwaambie tu kwamba wana Yanga, Yanga inatupenda, imetushushia kiingilio, imetufanyia shilingi 3000. Sasa kwa nini usiende kuandika historia katika maisha yako? Katika nchi hii hujawahi kuingia nusu fainali, hujawahi kuingia fainali ya michuano mikubwa kama hii hapa. Kwa nini usiende afu umewekewa shilingi 3000? Twende tukaujaze uwanja ule pale, tukawaonyeshe show. Basi kama kuna mtu alikuja pale akafa, nao hapa wanakuja wanakufa.
Bwana, lakini bado hawajafika, wanawakimbia kimbia sana, watabiliki. Wamesema wanakuja kesho, walikuwa wanakuja leo, lakini za ndani wanasema wanakuja kesho mapema. Kama wanaukimbia mziki hivi.
Wanasema Waswahili kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wao wanaruka lakini wataingia kwenye chungu na wataiva. Kwa wale wanakuja tutawapika vizuri na watakwisha.
Bwana, una uhakika gani? Waongea kwa kujiamini hivyo wakati wana jambo, licha ya kuwa wapo kwenye nafasi ya mwisho kwenye ligi yao, lakini wanaamini wao wanakufa na Yanga.
Ya ukija kuangalia katika mfumo wanaocheza Yanga sasa hivi, hususan katika mwalimu yule kocha Nabi, yani akikupangia kikosi, yani kwanza kabla ya kupanga kikosi alishajua timu anayocheza nayo inaenda na mfumo upi. Kwa hiyo na yeye anakuja na mfumo upi. Ukija kuangalia mechi ya Rivers alikwenda akabadilika. Amerudi hapa mechi ya Rivers tena akabadilika tena katika mifumo. Kwa hiyo tayari ameshawajua wale pale, amewafuatilia na imani hata mechi ya juzi na Marumo Gallants wanacheza na Mamelodi atakuwa alifuatilia, aliwaona wale mabwana ni wazuri wapi na wapi anaweza kawazuia. Ila mimi naamini atawatilia viungo wengi pale kati, atawavuruga vuruga. Safi bana, Mayele anatetema.
Pale kuna jamaa bana yuko pale anatetema kama Mayele vile vile, anafunga na magoli 5 na yeye. Wewe uone huu ushindani, wana Yanga wanapaswa, mabeki wa Young Africans wanapaswa kuwa makini sana, hasa upande wa kina Bakari Mwamnyeto, kwa sababu jamaa analijua goli.
Ya ni kweli jamaa alijua goli, lakini moja kati ya vitu ambavyo Dar es Salaam Young Africans vipo pale, kwanza ni utulivu wa wachezaji. Sasa hivi wamekuwa wanatulia sana, mabeki wale wanatulia sana. Hakuna mtu angetegemea utulivu wa Bakari Nondo. Bakari Nondo licha ya kutulia amegeuka kuwa mtu wa assist, anatulia na anafanya assist. Umeona, ukirudi nyuma pale hakuna mtu ambaye ni hatari sana kama Djigui Diarra. Yaani yule goalkeeper kwanza kishaona hatari hatari zinakuja, anatuliza kwanza pressure, tuliza pressure ya timu, anaangalia huku na huku na huku, unajifanya unakuja kama hakuoni, kumbe anakuona, anatwe mbele twende. Umeona?
Hiyo inaitwa nini kiufundi hiyo?
Hiyo kiufundi bwana, hiyo inakuwa inaitwa jicho la fundi saa hilo. Kama anakuangalia hivi fundi saa kapoteza nati, kama hakuoni vile, kumbe anakuona afu anapiga mbele. Sasa nikwambie kitu kimoja. Ule utawala wa magoli wa yule bwana, yule jamaa kutoka Marumo Gallants unakwenda kuisha siku ya Jumatano. Mayele anakwenda kuchukua utawala wake wa mabao, ataongoza, na nikuhakikishieni kwamba kwa mara ya kwanza tunatoa MVP, mfungaji bora Tanzania, ligi ya Tanzania atakuwa bwana Mayele, na mfungaji bora wa michuano ya kimataifa atokea Mayele, ili kuonyesha kwamba alifanywa figisu kwenye michuano ligi kuu, akanyimwa bao lake lile la kuchukua kiatu. Sasa hii hapa nawaonyesha kwamba mimi mlininyima, sasa hii napiga kote kote, anapiga kimataifa na anapiga na ndani.
Bwana, lakini semaji unasikia leo limesema kwamba watu wakifika pale kwa Lupaso wasipasue baruti, wasiende na moshi kutokana na ifaili ambayo imewakuta. Hii vipi? Watu wanaogopa mziki, mbona nchi nyingine wanapiga bwana, hao hawabani mashabiki kweli?
Sio kwamba wanawabania mashabiki. Mara nyingi sana ukija kuangalia tunaweza tukasema sisi huwa mara nyingi wanatuchukulia kinyonge. Ukija kuangalia watu kama ukija kuangalia kama watu kama Raja, Wydad, wale wanavipiga sana hivyo vitu. Je, walishawahi kupigwa faini? Hawajawahi kupigwa faini. Lakini kwa sababu wanatuona sisi kinyonge, sawa watupige, lakini watupige wanavyojua, lakini sisi wenyewe tunawapiga. Sisi tunapiga na tunakwenda mpaka fainali na tunachukua mwali. E bana, nikwambie we mwana Yanga, we mwananchi, hata wewe ambaye upo kwenye kifo cha kiume, wewe ambaye sasa hivi upo kwenye mwaka wa kufa kiume, mmezoea mnakufa kiume nyinyi. Kila mashindano nyinyi mnakufa kiume. Njoo kwa Mkapa.
Tunakwenda kukulipieni madeni yenu, tunakwenda kukulipieni, tunamhakikishia mama pesa walizokula hawa mabwana hawajaleta mwali yoyote hapa. Sisi tunakwenda kuzirudisha na mwali anakuja, tunampeleka Ikulu na tunampeleka bungeni na tutakwenda kukuomba msamaha mama, uwasamee hawa mabwana maana wajua litendalo. Wamekufa kiume, sisi tunakuja kuwalipia madeni yao. Pesa walizochukua tunamleta mwali, naamini utawasamehe sana.
Wanasema wamewakimbia bwana huko. Mlikuwa mnataka mkutane naye kule ndio muwafundishe mpira.
Wao ndio wametukimbia. Ukiangalia jana ukipita pita, kuna sehemu walikuwa wanaonyesha bango lao wanasema kwamba tukutane Tanga, usitukimbie. Sasa wao ndio wameanza, lakini sasa cha ajabu naona wao ndio wametukimbia. Ukija kuangalia wewe kama mtu wa mpira, iangalie sana ile mechi walivyokuwa wanacheza jana. Ukiangalia nafasi alizozipata Chama, Chama kapata nafasi mbili za wazi. Sasa akiwa upigaji wake wa zile pasi ni upigaji unaona kabisa bana naiogopa Yanga. Anapiga pasi goli hilo hapo kwa yeye peke yake, anapiga juu. Yaani siwataki Yanga, anapiga juu siwataki Yanga. Sababu anajua moto wao sio poa. Haya, yuko peke yake na kipa, badala apige pembeni huku kushoto anampigia kulia, kipa anachukua, yani ile sio na waogopa Yanga, anapiga pembeni. Kwa hiyo wametukimbia wao wenyewe, wanajua bara letu. Tumekutana nao wametufunga goli mbili. Zile goli mbili walizotufunga wao, wakae wakijua kwamba hatukuwa kwa ajili yao. Akili zetu, mawazo yetu tulikuwa tunawawaza wale Rivers United. Yaani ushawahi kumuona mtu anasinzia anamwaza fulani, namwaza Rivers. Kama hivi mimi size hapa namwaza Marumo, afu nilete afu unaniletea mtu hapa mbele ananipiga kama ananipiga bonge la bao, unashtuka hivi, nani huyu Marumo?
Jinsi atakavyokuja kuumia.
Ah, sio Marumo. Kumbe umeniletea Simba. Kwa hiyo wao walinipiga mimi nikiwa na mawazo na wawaza Rivers. Ndio maana unaona kichapo nilichowapiga Rivers, nilikuwa na hasira ya kurudisha zile goli mbili. Kawapiga mbili, nimerudisha goli zangu mbili walizo nipiga hawa washenzi. Kwa sababu afu nilikuwa najua hata wakinifunga kombe hawachukui. Ndio maana sijatumia nguvu kubwa sana katika kupambana nao.
Wamekosa kila kikombe sasa hivi, waachie hata kimoja mbeleni huko.
Kikombe ambacho tunaweza tukawashauri waendelee kukitumia, wasihofu, wana mashabiki wao wengi sana wanapatikana kwenye vijiwe vya kahawa. Wanaweza wakatumia kile kikombe cha kahawa. Ukikichukua kikombe cha kahawa ukiwa unakunywa hivi unasema ah, hii ndio riski niliyopata msimu huu. Kwa hiyo inawatosha sana. Kikombe cha kahawa kinawafaa sana.